Akafanya recording.
Ameniachia simu, ako like, "Hebu nifixie, inakuja." So akavuka kwao. Kwao ilikuwa tu mahali tu karibu. So si akaniachia na simu yake. Nikikaa hivi na simu, si ameniachia password and everything.
Hebu kidogo tu. Guys, hebu fungeni mlango kindly. Ryan, Ryan, fungeni mlango kidogo.
And the noise also.
Yeah.
Aya, nikichill na simu ya msee na chiki ting, ting, ting. Niko okay, what's going on? So ile tu nikaamua nikateremsha tu hizo notification. So nikaona Tinder, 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 Tinder. I'm like, ah! Niko like, by the way, sitaki kufuatilia story, but it's now becoming too sweet. So are we meeting up? Are we seeing each other? Nini nini? So I just clicked on it. I just looked at that chat. I was like, holy fuck. Are you getting paid for? I was like, ugh. So udem ameishi kuniambia, nimewahi kukupea hii story, bro. Yana chao changu hapa hivi nafanyanga online work na nakwambia huyu mtu ile pesa yenye ako nayo si shilingi 2 and I can't even tell venye msana mekido. So maybe yeye anakuanga on Tinder akifikiria no one will know. Na sijui mwambia that niliona kwa Tinder profile yako. I have no problem with you being on Tinder, but it's how you're making your money. So mimi tukachana hivyo, but sijui mwambia. So I think it's one of those scenarios of something just happens in a click too.
But you know still hata akithrow shades kwa huyo mtu, unajua yeye alikubali like yeye anaweza fanya nini for money.
The girl sasa.
No, huyu sasa, hebu acha kuambie.
Huyo, aha. Niambie.
Muulize tu nione mtazamo.
Listen, nataka ukubali hivi, we are talking about 130 million. So me I said, no, actually it was a billion. It was a billion. And what I said about that billion was, unipea billion and you want a shot of my, nitakupea. Utakata.
Na siwezi kata.
Alafu, Ryan, si ulikuwa umekubali hiyo deal? A billion for a shot in your ass. Alafu, it's generational wealth.
Don't you think it's strange?
Si strange, bro.
Unajua anakula na mwana like another dude or something.
Sasa nifanye nini? Will you ever get a billion?
Ah, bro, I'll never see you the same.
Ni sawa, but I'm a billionaire. Like, I want you to look at this perspective.
Ah, you will never go back, my guy. My guy, you will never go back. Ukulwe haga na ndume alafu uniambie ni only once just because of them. You will never go back. And you also know that.
Hiyo kitu itakuwa ina kuhunt by the way
Sasa
You will
never know.
inani haunt na niko na billion.
But still, si
never go back.
After near of
bado utakuwa na
Wacha nikwambie, dry
therapy, after near.
bado inabakinge.
spell itakushika. Utafikiria hiyo dick na I swear. Utafikiria hiyo kitu and I swear by the living God, bro, utajipata hapo tena.
Sipendi kuingilia bedroom issues za watu, but let's leave it at that. Let not the pot call the kettle black. If you know, you know.
Unajua okay, like akina niingililia. But mimi siwezi kulwa haga either.
What I'm saying is,
Siwezi kulwa haga either way.
if we were talking, yes. In real life, wanajijua.
I can't. Siwezi. Unajua yeye anafanya like everything ikuwe now ni general. Because he can, now he thinks I can.
So tukubaliane, ungefika place ya Baha ungepeana matako yako.
Mimi.
Wewe ungepeana matako yako ungekuwa Baha.
Ah. Mimi singepeana matako yangu mimi.
But
Nyi mnafikiria kwa wapi saizi?
Mimi sijui mali yako lakini either way siwezi peana haga yangu.
Mnajua msee ishi far from us. By the way, do you guys know that?
anaishi wapi?
Ushako kwa msee. Ni venye siwezi sema hapa hivi on camera. It doesn't live far.
Regardless of ushago, regardless of what, matako bro, I'm never giving my Oh!
But unafikiria msee anaishi mbali? Unaona penye tunaenda kucheza pool?
Oh!
Si ushago kwa usini huko?
Wewe unajuaje?
The cousin, I used to study with the cousin.
Aha.
So alikuwa anashindana pamoja.
Oh.
So some friends who I was with in school walikuwa wananiambianga Isa tu tulikuwa na kina nani na nani. Hizo ni story tulikuwa tunasikia kwa class. Tunaambiwa huko ni ushago kwao. So nikisikia like na huku ni huyu ni shosho yake anamlea. Sijui kama alihama huko. I'm not so sure. But if bado anaishi, unaendaje kuambia shosho yako kuna video yangu ya nikikatiwa matako?
How sure are you amemwambia?
Nani?
Obviously una guts ya kuambia msee.
Kwani unafikiria wamama wengine hawaongeangi kwa hiyo kijiji?
Okay, si wanaongeanga lakini wewe ukifanya hivyo unaweza kuwa na guts ya kuambia shosho yako.
Una sasa utakujaje? No, I'm just saying akikuuliza and na unajua anauliza na Kikuyu, na Kikuyu is very
Awe. Okay, hapo.
Ah, Kikuyu is deep.
lugha chafu.
Kikuyu is deep.
Ati urare witina.
Kwanza titi na nĩ thende atĩ ũragera thende na kũu nja ũkarĩoya.
Kamwĩra ũrute mai nĩ ciara ũrekĩrwo.
Eh? Nĩ ciara ũrekĩrwo kũu.
You just imagine that type of dirty talk. Aya, you are a parent. Anafeel aje kama mzazi? But they na daughter, I want you to understand that Baha has a daughter. Wewe utafeel aje eti bwanako wa video zake zimeleak?
Ah, naweza sikia shit sana. Hey, we.
Yaani kitu anakufanyia.
But niliona Georgina alisema ati saya regard like ana apei Baha respect alikuwanga nayo. Uko na shit kama hiyo?
But niliona, but
It's the same thing I will do nikisikia huyu jamaa anakulwa haga, I mean.
no, besides my point, we are talking about Baha. Tuseme una date mwanaume and that happens, how will you feel?
Baha na Tito. Yeah, I mean, tunaweka wote.
Usikie and then video iko online.
Na Ryan pale. Tunaweka wote kwa hiki.
Eh.
Goja, let me ask. Hii video juni mshaona already.
Mi niliona the blood one.
Did he, oh, the blood one. Did you see his face?
You can tell mpaka hapa.
Was it like aware kuna recording and everything?
Alikuwa aware, alikuwa anajirecord, yeah.
Oh shit.
Because it's not the first time video kama hizi zake zinatokea. So what I'm guessing is this guy has been on OnlyFans for a very long period of time. But anyway, I don't think we are at a point where we are supposed to judge.
Okay, we are okay, me I'll judge one thing, eh? Okay. Kulwa haga sina issue by the way. It's your thing. But at least let us not know umekulwa haga. So now the thing is, okay, bro, as I said once, I am pretty sure kuna watu who find even the most weirdest shit ever.